Wapi sukujie fare hapa kwa njia? Kuja saa hii saa hii. Sawa.
Guy, sasa kwani umekuja?
Ah, poa sana. Si ulikuwa umesema nikutumie fare, so nimeona nikuletee mimi mwenyewe.
Guy, mi nimekuwa kwa nyumba nikingoja tu M-Pesa text kutoka kwako.
Sasa tuishie juu nimekuletea hiyo fare mimi mwenyewe.
Guy, mi sikuwa ready, nilikuwa nangoja ya M-Pesa.
Ah, acha hizo bana. Sasa ulikuwa unataka kula fare yangu we.
Sikuwa nataka kukula, ni vile tu nilikuwa nataka mi nikuje mwenyewe.
Ah ah, tunaishia hapa na duthi saa hii. Usianze kunionyesha madharau. Unajua si hata sisi ati tunaenda kukaa kwangu sana. Ni kwenda tu kuona alafu turudi.
Wa, sawa basi twende nione, lakini ujue sitakaa, ni kuona tu alafu narudi.
Sawa, hata kama ni 2 minutes, hazina shida.
Ati 2 minutes ni mingi, 1 minute, tukuona tu nyumba alafu natoka.
Sawa, sawa basi.
Sawa.
Sawa, sasa acha nijue kitu. Hajui kwenda kwangu ni shida. Kuingia kwangu ni shida. Acha tuende ajue mimi ni nani. Acha tuingie huko. Unaona sasa huku ndiko mimi ukaa. Huku ndiko.
Odi wa Embu huku ndio unaishi?
Ah,
Hadi hapa nje huwezi panguza.
hii keja ni safi.
Kumepita aje?
Hii unajua kwanza by the way hivi vile unaona hii nyumba hii. Hii nyumba nimeilipia rent miezi mingi sana.
Ati miezi mingi.
Ni kama nimenunulia landlord hii nyumba.
Ai, hebu tuone ndani vile kunakaa, labda tunaambiwanga don't judge a book by its cover.
Nimeilipia pesa mingi sana.
Labda huko ndani kumeweza.
Hii ni nyumba imeweza bana.
Eh.
Hii hebu kuja uone huku.
Odi wa Embu, hata hakuna viti mahali watu wanaweza kaa.
Kaa hapo, kaa hapo.
Hapa uko sure sitaanguka?
Hiyo bendi iko fiti sana.
Ukweli?
Iko fiti.
Hebu nisikae nianguke.
Na mattress unaisikia aje?
Mattress iko fiti tu.
Mattress ni wale wabaya. Aya, ndio huyo mimi sasa umefika kejani. Nilikuwa naomba Mungu tu ufike kejani tu pekee.
Niambie. Si nimefika nikaiona saa naweza enda juu.
Ati uende.
Cheki si tulikuwa tumesemaje Odi wa Embu? Tulikuwa tumesema nikuje nione nyumba alafu niende. Si ilikuwa hivyo ama?
Mimi najua demu akifika kejani lazima kitu ifanyike huko.
Kitu gani?
Mbona sasa unasema my dear, mbona unataka kufanya hivyo eh?
Kai, kwani kuna kitu ilikuwa ifanyike na usingeniambia tukiwa huko basi?
Unajua by then niko na wewe peke yako. Mimi ni wewe ndiye mwenye niko na wewe peke yake. Alafu sasa uanze kuniangusha nitafanya nini? Yeah.
Mi tulikuwa tumeagree aje?
Uangilishe shida. Unajua tuongea alafu deal zina change. Unaona sasa uko kejani unaweza kuna usikii joto.
Hakuna joto.
Usikii joto eh? Ngo si tunaweza lala kwani
Hakuna kulala. Mi Odi wa Embu nilikuwa nikuje nione nyumba tu alafu niende. Unajua hadi niko na haraka, kuna mahali nafaa kufika alafu
wapi? Kwani hujaambia mama yako umeenda wapi?
zi unajua nimetokea mlango ya nyuma.
Unajua nataka hadi relationship mamako aijue.
Sasa
Na mimi niko serious, mimi hadi naweza nitaka kukuoa. Umesikia? Niko serious sana. Ama unaona, ama unakaa siko serious. Sema siko serious.
ukai mkuwa serious wewe. Unakaa tu kafisi kiplani.
Mimi nakaa busy kweli kweli.
For real unakaa fisi Odi wa Embu. Wewe ukai mtu mwaminifu.
Ai, acha mchezo bana eh.
Ukweli.
Unajua kwa nini mtu anajulikanaga aje ni busy?
Odi wa Embu wewe. Okay, mtu una
Wewe ni unajua kwanza mtu, unaona kwanza mtu akona
Na kuna watu hawajalipa rent kwa hii ploti. Morris Getoga cleared ya room 1. Room 1 ya Jonte 5000. Kini hii naelewa. Room 2. Odi wa Embu 1000 1000. Room 5, room 5. Kwanza koja Mureithi. Jere cleared. Odi wa Embu, Odi wa Embu. This guy na aliniambia kwanza nikuje saa hii, saa hii. Saa hii nikuje niendee hii pesa. Na huyu kijana anacheza na mimi. Kazi na nimeona ameingia na msichana kule. Kazi ni wasichana na ufa. Odi wa Embu. Room number 5, number 3, number 5.
kuja sasa.
This guy Odi wa Embu, Odi wa Embu, Odi wa Embu.
Levu tu. Eh? Huyo ni kanuota parents. Unaona? So
Guy, nani anatubishia mlango?
kwani kumebishwa?
Si imebishwa, hujasikia?
Nice.
Hebu sikia, ndio hiyo mlango inabishwa.
Hai.
Odi wa Embu. Odi wa Embu. Fungua kijana.
Ni nini bana? Ni nini?
Ukoaje?
Niko poa sana.
Nini nakusumbua?
Kwanza unisalimie.
Hii salamu yako hii ndio inaharibu kazi hii salamu yako.
Landlord bana, nisalimie. Landlord, tumekaa na wewe hapa miezi ngapi?
Kijana, hujalipa rent miezi ngapi? 3. 10,000 balance.
Ati ngapi?
Juzi ukaniambia nikuje jana.
Ati ngapi? Ati pesa ngapi?
Jana nikikuja ukasema nikuje leo. Nini nakusumbua?
Fanya hivi.
Ni kwanza nini iko huku ndani?
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo, fanya hivi.
Haya, mko na huyu msichana.
Ngoja.
Na ndio nilisema kazi ni wasichana na ufa. Kijana,
Kwani excuse nini na happen?
Ngoja.
hajalipa rent, nimekuja kufunga nyumba yangu. Rent for 3 months. Balance 10,000.
Ukweli?
My friend,
Odi wa Embu hujalipa rent.
hajalipa rent.
Mbona uliniambia ati hadi unadai landlord?
Msichana, umepotezwa. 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 Huyu kijana amenidanganya sana.
Ebu Odi wa Embu nipite.
Wewe ni nani? Wewe
Usiende, usiende, usiende kwanza.
Gai, sasa hata ana
kwanza toka, kwanza toka nje.
Si unipe 30.
amekuja kufunga nyumba
Kijana.
Si unipe 30 minutes.
tutaka wapi?
Kijana.
30 minutes pekee.
Odi wa Embu, acha tu mimi niende kwetu.
Kijana, msichana. Hebu enda usipotezwe.
Juu sasa siwezi kaa hapa na hujalipa rent.
Msichana, hebu enda usipotezwe.
Tuonane siku ingine.
Kijana.
Bai landlord, mbona uniangushia form?
Tafadhali toka nifunge nyumba yangu. Umenichezea sana. Nimekuja nifunge nyumba yangu. Wewe unacheza na mimi. Hata umeharibu hapa. Hapa ifungiki.
Sasa huwezi pea mtu hata 30 minutes. 30 minutes pekee. Imagine, imagine, imagine sijawahi leta dem tena huku.
Utalipia?
Huyo ndio wa kwanza alafu ni
Utalipia hiyo 30 minutes? Wewe nyumba yangu nitafungua ukilipa. Na sitaki mchezo.
We, sasa hii maisha inakaa aje? Dem ameenda, sijalipa rent, sijakula lunch. Hii maisha inataka aje sasa? Ama tu nikufe mara moja. Acha niende hiyo hata coronavirus iniue. Ah.